Kwa waangalie Yanga ambao imecheza na Singida lini, imekuja kukutana na Azam ni muda gani? Alafu waangalie Simba baada ya mechi yao kuahirishwa leo ni siku ya ngapi, alafu inakuja kuchezwa lini? Na kurudisha nyuma, mechi ya Yanga na JKT Tanzania iliahirishwa kwa sababu ya uwanja kuwa mbovu, kesho yake ilichezwa. Uongo kweli? Sasa why mechi ya Simba ichezwe? Na hapa ina safari tarehe 19 kama sitokosea. Imagine tangu tarehe 14 mechi imeahirishwa na unamwagilia moyo umetulia, unakwenda Mwanza tarehe 19 kucheza. Wenzako angalia ratiba ilivyokuwa. Yes, inaweza ika iko kikanuni, lakini why huku kuna favoritism? Kutoka tarehe 1 Yanga imekuja kucheza tarehe 5 kama sitokosea, 5 au 6. Simba imekuja kucheza tarehe 7, ina wiki nzima imeenjoy. Unaelewa hicho kitu?
Unaona kama Yanga itendewe haki kwenye maana ya ratiba?
Ya, ni ukweli. Bodi ya ligi wanapaswa kuangalia hili. Kama ni mpango mkakati wa timu fulani kuwa bingwa, ni hilo weke wazi. Yaani iwe back to back kwa mujibu wa kanuni na sheria. Huyu anatangulia, huyu anabaki. Lakini sio kwa distance hii.
Lakini sio nasema kuna kombe la dunia ndio maana ratiba inakuwa hiyo.
Kombe la dunia liko kwa Yanga tu. Inabidi tu balance. Ichukue ratiba ya Yanga, alafu ingekuwa ni Simba. Mimi naangalia huko Spoga. Ichukue ratiba ya Yanga tangu tarehe 1, alafu ichukue ratiba ya Simba tangu tarehe 1. Mimi naangalia huko. Ingekuwaje?
Tight.
Kwa Yanga wamepokea ratiba ile ni kutokana na ukubwa wao. Kuna muda mimi sipendi kuwalaumu wachezaji kulingana na mazingira ya jiografia yetu namna ambavyo yalivyo. Unaelewa? Why mechi ya JKT Tanzania ilihairishwa kesho yake ikachezwa? Why mechi ya Simba na TRA imeahirishwa kesho yake haijachezwa? Alafu na ratiba namna ambavyo ilivyo. Unaona iko sawa? Lakini bado hilo litimu linasemekana limeshuka kiwango, alafu linaongoza ligi. Ndio.